Ndani ya hifadhi ya taifa ya Ruaha, na huu ni upande wa mashariki mwa hifadhi hii. Ni upande mwingine ambapo mto Ruaha mkuu kwa maana ya The Great Ruaha hupita hapa. Kwa mujibu wa wataalamu na wenyeji wa eneo hili, mnamo mwaka 1992 mto huu ulikuwa na maji ya kudumu mwaka mzima, lakini kwa sasa mwonekano wa mto huu The Great Ruaha ni kama unavyoonekana.
Kwa hali iliyopo sasa hivi tunashirikiana na Hifadhi ya Taifa ya Ruaha kufanya utafiti ili kuweza kuangalia vyanzo vingine mbadala vya maji kwa ajili ya wanyamapori, ikibidi hasa kutengeneza hata mabwawa ya muda au chako dam, ili wakati wa masika yaweze kukusanya maji ili wanyama angalau waweze kupata maji wakati wa kiangazi. Maana sasa hivi kama unavyoona wanyama wanahangaika, hakuna maji. Na kama hakuna maji, ina maana kutakuwa na changamoto ya uhifadhi wa bioanuwai. Na kama kutakuwa na changamoto ya uhifadhi wa bioanuwai, ina maana huduma za mfumo ikolojia au kwa kitaalamu zinaitwa ecosystem services zitaanza kutokuwa zinatolewa. Kwa sasa tunaona kwamba kipindi cha masika ambapo maji yanayopita kwa wingi kabisa ni cubic mita 221 kwa sekunde moja. Kwa hiyo hiki ni kiashiria kikubwa kwamba wingi wa maji na muda wa maji kupita kwa mwaka mzima katika mto Ruaha unapungua sana.
Mto Ruaha kipekee ili uweze kupitisha maji unategemea zaidi kwenye wetland ya Usangu. Sasa shughuli za kibinadamu zilizoongezeka katika eneo la Usangu zimepunguza sana maji katika eneo lile, especially eneo la Ihefu ambalo linashikilia maji muda wote. Maji yameshuka chini kwa kiwango ambacho sasa mto hauwezi kuflow. Asilimia 25 ya maji ya bwawa la Nyerere yanategemewa kutoka katika mito hii. Kwa hiyo kukauka kwa mto huu tunaona changamoto kabisa katika uwekezaji wa serikali. Hivyo nafikiri ni wakati sahihi wa kuchukua hatua kwa ajili ya kuweza kurescue hali katika eneo hili kwa kuweza kupunguza shughuli za kibinadamu katika eneo la Usangu.
Kutoka mto wa kudumu na kwenda mto wa msimu, maji yamekauka kabisa. Na hii pengine inatoa ishara gani?
Kuna haja kubwa sasa ya kufanya elimu kwa umma ili kuweza kuhifadhi vyanzo vya maji ya mto huu Ruaha. Bonde la Usangu, bonde la Ihefu ni maeneo ambayo ni chanzo kikuu cha maji ya mto Ruaha. Yana changamoto za shughuli za kibinadamu, na wadau wa uhifadhi na serikali imekuwa ikifanya kila linalowezekana kuelimisha watu na wengine kuwaomba wapishe katika hayo maeneo ili maji yaanze kupatikana kwa wingi na yaweze kuteremka katika mto huu ili yakaendelee mpaka kuzalisha umeme katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Mto Ruaha unapokuwa katika hali ya namna hii, tunaona kabisa madhara ya wazi katika uhifadhi wa bioanuwai, iwe mimea iwe wanyama, kwa sababu inahitaji maji. Na hapa sasa hivi unaona baadhi ya mashimo ambayo yamechimbwa na tembo kwa ajili ya kutafuta maji.
Hata hivyo, utashi wa kisiasa kuanzia mamlaka za juu umeonekana kusukuma jambo hili na unamfanya waziri wa mazingira Mheshimiwa Jafo kufika katika eneo la Ikoga, lakini na eneo hili la hifadhi ya taifa ya Ruaha kujionea hali halisi ya uharibifu wa mazingira katika moyo wa mto huu The Great Ruaha, eneo la Ihefu.
Tusipofanya maamuzi magumu, kuamua sasa tunafanya maamuzi magumu, Ihefu inakufa, lakini bwawa la Nyerere liko mashakani, hata likikamilika halitojaa maji. Lakini sio bwawa la Nyerere, ule mto Ruaha definitely, kwa sababu chanzo chake kinatoka hapa Kidatu, ambayo yote huko kuna mifumo ya utengenezaji wa umeme wa maji. Yote ndugu zangu, tunakokwenda kwa hii hali niliyoiona hapa, kila kitu kinaenda kuharibika.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.